TV Updates.
Kwa nini tunapata matatizo mengi ya wateja? Sasa part of the issue is to analyze and what the market.
Hakuna kazi isiyokuwa na malengo, na ili ufikie malengo yako ni lazima kuwe na mipango.
Hata wasanii wanne, wewe rudia, pia yeye anaburudika.
Kwa wafanyakazi, mara zote mwanzoni kabisa hupewa mwongozo wa majukumu yanayomhusu ambayo hakika hupimwa kwayo.
Yaani ana complication nyingi kama zinapanda. Kwa unaona hii inakuwaje? Hivyo tunavyojifunza hivyo ndio tunaboresha huduma yetu. Yaani
Kampuni ya huduma za meli, kitengo cha masoko na uhusiano kwa umma, mafunzo ya ndani kuongeza tija na kuainisha vipaumbele vya kitengo 2021-2022. Mkuu wa kitengo hiki ni Anselm Namala ambaye ndiye meneja masoko na uhusiano kwa umma.
Lengo kuu la mafunzo haya au retreat hii ni kama inavyoonekana pale, ndani ya idara tunalenga kuongeza tija ya mfanyakazi mmoja mmoja, lakini vile vile tija ya timu au ya kitengo kwa ujumla na hatimaye taasisi. Lakini vile vile kwenye retreat hii tunalenga kuainisha vipaumbele ambavyo ni vya kitengo kati ya mwaka huu wa fedha, kwa maana nusu hii ya pili ya mwaka wa fedha kuanzia Januari mpaka mwezi wa sita. Tumechelewa kidogo, lakini bado tuna muda ambao nadhani vipaumbele hivi ambavyo tutaviangalia tunaweza kuvitimiza vizuri. Lakini vile vile mafunzo haya yanalenga pia kuainisha changamoto tulizonazo sisi kama kitengo na kuja na mikakati madhubuti ya jinsi ya kuiondoa, lakini pia kufikia yale malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kwa hiyo ni mafunzo au retreat muhimu sana kwetu sisi kama idara na taasisi kwa ujumla. Mheshimiwa Chiara, karibu sana, utufungulie mafunzo yetu haya na utupe neno lako wewe ukiwa kama mtaalamu unayehusika na masuala ya mafunzo na masuala ya rasilimali watu. Tumeona ni vema kukaribisha hapa kwanza ukaelewa kinachoendelea hapa, sije kuona watu wamekaa huko ndani labda wanapanga kupindua taasisi. Hapana, lengo letu ndio hilo.
unajua hili jambo ni kubwa sana. Changamoto tunaipata wengi katika utekelezaji wa majukumu ya taasisi ya kila siku, hasa kwenye idara. Wengi watu hawafahamu vipaumbele vile vya idara yake, watu hawajui. Hata mtu mwambie malengo ya idara mtu afahamu. Amba sio mimi bwana mzee, nenda kamuulize bosi.
Ndio.
Lakini hiki kitu tunachokifanya ni kikubwa sana kwamba kila mtu anajua sasa, kumbe sasa malengo ya idara yetu ni hii hapa na uelekeo wa idara uko wapi. Kwa hiyo ni vizuri hivi vitu ambavyo mafunzo mnapata leo mkayatumia ipasavyo kuwajenga kwenye ili fanyaje kuweza kufanya kutimiza malengo ya idara. Nitazungumza vitu vichache tu ambavyo mara nyingi ni hasa tunapata changamoto za kwenye idara mbalimbali. Kitu cha kwanza naweza kuzungumzia swala la ushirikiano. Ili idara iweze kufikia malengo lazima kuwe na ushirikiano wa pamoja, ambao huu unaweza ushirikiano kati ya mtu na mtu na wote wafanyakazi wa ile idara pamoja na idara nyingine, kwa sababu ushirikiano inaweza kusaidia sisi kuweza kufanyaje kufikia malengo. Wakati mwingine mnaweza mkapewa kazi mfanye watu wawili, mimi sitaki kufanya naye kazi, huyu sitaki, huyu sitaki, beta sielewani nikifanya hicho. Hiyo kwenye taasisi haipaswi kuwa. Kama mko kwa idara kwamba bwana nenda fanya kazi na huyu basi katekeleza majukumu, au unaweza kumwambia bwana leo nenda kasaidie pale, pale unajua pale sio unachelewa. Lengo ile unapelekwa pale kuifanya kupush ili nini watu waweze kufikia malengo yao.
Nini maoni ya washiriki?
Naitwa Eugenia Punjila, afisa masoko mkuu wa kampuni ya huduma za meli. Nimejifunza vitu vingi sana kuhusiana na masoko na kuhusiana na jinsi ya kuifanya taasisi hii iende mbele.
Inajenga umoja katika idara, inajenga mwelekeo katika idara, kwa sababu imetusaidia sisi kujua kwamba ili tufanikiwe tunahitaji kujikita kwenye maeneo yapi zaidi yenye kuleta matokeo yanayoonekana.
Vingi mno kuhusu muundo wa idara yetu, nimejifunza kuhusu sera za masoko, sera za mawasiliano. Kwa kiufupi nimejifunza vitu vingi na nimefahamu vingi.
Tumekuwa na siku nzuri sana leo, na kwanza nimpongeze bosi wetu ambaye ndiye mkuu kwa kutuongoza hivi, kwa sababu mara zote huwa anaangalia ni nini njia nzuri ya kufanya ili kusudi tuweze kuendana na vipaumbele vyake anavyovihitaji na performance anayoitaka katika idara nzima kwa ujumla. Kwa hiyo na wakati mwingine vitengo vingine kwa kutumia njia kama hizi tunaweza tukafikia tuka achieve goals za kila idara pengine, lakini kwa taasisi kwa ujumla. Mafunzo haya ya siku moja yamefanyika katika ofisi za makao makuu ya kampuni jijini Mwanza.
So do we have ushirikiano kati yetu? We as a team. Ili tujue ushirikiano unakuwa ni weakness au unakuwa ni strength.
Meli TV.